Mbunge wa Kigoma Mjini ambaye pia ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe, mapema leo aliitikia wito kutoka kwa mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, Camillus Wambura, wa kufika katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam alipohojiwa kwa zaidi ya saa 3. Akizungumza na wanahabari kituoni hapo mara baada ya kutoka, mwanasheria wake Stefan Mwakibola alisema kuwa kiongozi huyo amehojiwa kuhusiana na maudhui ya hotuba ambayo aliitoa Jumapili iliyopita katika mkutano uliofanyika katika viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa alikuwa ameitwa na polisi kwa ajili ya kutoa maelezo kufuatana na mkutano alikuwa ameuendesha siku ya Jumapili pale Mbagala Zakhem. Waliuliza maswali mengi ambayo yalikuwa yanahusiana na zile content za hotuba yake ambayo alikuwa ametoa. Ameelezea kwa kina nini alichokisema na maswali yote ameyajibu. Askari pia walitaka kwamba apewe dhamana ambayo dhamana tumeshamtolea na sasa yuko anaendelea na shughuli zake kama kawaida, na atatakiwa kuripoti polisi tena Jumatano ijayo kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa upelelezi wao unaendeleaje. Lakini as far as mpaka sasa hivi ilivyo ni kwamba alihojiwa tu kutokana na statements alizokuwa ameziongea kwenye mkutano Jumapili iliyopita na amezielezea vema, na mpaka sasa hakuna chochote tulichoambiwa zaidi ya kwamba Jumatano ijayo aripoti tena polisi kwa ajili ya kama kutakuwa na kitu chochote cha ziada basi watatuambia. Lakini kwa sasa hali ni hiyo kwamba mheshimiwa yuko nje anaendelea na shughuli zake kama kawaida na ratiba zake zitakuwa zinaendelea kama kawaida.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Kama haujasubscribe, wakati ni wa kwako kufanya hivyo sasa ili kuzipata taarifa kama hizi pamoja na nyingine nyingi, na usipitwe na taarifa ambazo zilipita. Lakini pia ukishare na kucomment utatuweka katika sehemu nzuri zaidi, na wewe sehemu nzuri zaidi ya kupata taarifa nzuri kwa uhakika na kile ambacho unakitaka zaidi.